Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na issue ambayo ina trend na kumake headline, issue ambayo tumemwona kwa mara ya kwanza, tumeona Diamond amepiga picha akiwa yeye na watoto wake wawili, na maanisha Princess Tiffah na Nillan. Na hiyo ni exclusive naweza nikasema, kwa sababu ni watu kitu ambacho hawakukitegemea. Na ikumbukwe tu jana tumeweza kuona baadhi ya picha na clip ambazo zilikuwa zikisambaa katika social networks mbalimbali kwamba Diamond ametua Pretoria, South Africa kwa Zari, na watu wengi wakawa wanabisha na kusema kwamba ni habari za uongo, lakini mimi nimekusogezea hii hapa nikaona so kesi, kwa nini sisogee katika sehemu ya comment section na nione wadau wamesemaje. Na ninaanza na huyu Norin Forever anasema make all come see happiness for Diamond face, oh no fake smile, this is a real, the happiness is not fake, it's real. Yani kwamba wafanye wote waone ile furaha ya kweli, na wakimwona Diamond wana enjoy, na hii smile so fake ni kitu ambacho ni cha ukweli. Na akasema happiness is not fake, it's real, ndo amemalizia kwa kusema hivyo. Na tukamwona huyu anaitwa T-Boy Platnumz anasema bora yaishe bana, na huyu akawa ametisha kinamna hiyo hapo. Na huyu anaitwa baby yake anasema oh, kumbe hiyo ya kwanza, so kuna zingine zaja, ngoja niandae drip za kutundikia watu watakapoanza kuzimia kwa pressure. Yani hiyo ni kama diss track kwa timu fulani fulani, mimi sijui, hope utakuwa unaijua. Na mwingine anaitwa Nasra Mulas amesema tumewasha, mambo ni moto, Baba T kang'aa jamani, ananogeshwa. Ameishia kwa kusema hivyo. Na huyu anaitwa Meni Welemek anasema hata kama hatununulii bando wala msaada wa aina yote, ila tumefurahi kuona uko pamoja na familia yako na umetoa tabasamu la moyoni na ndugu zako wamefurahi, asikwambie mtu. Maisha yoyote yanaanza kwenye familia yako, kisha mengineyo yanafuata. Na akaishia kwa kuweka emoji ya mambo ni moto, yani mambo ni fire. Na huyu mwingine hapa anaitwa Janelicious 4 anasema cheki watoto wake walivyo wazuri jamani, wamependeza. Uache sasa unanilio, yani amemalizia kwamba uache mambo mengi ya kuwa na wanawake wengi, lea familia yako sasa. Na ameishia kwa kusema hivyo. Na kuna mwingine anaitwa Nikushushushu anasema haijai hata siku moja, akapiga picha kama hivi na Duli akaposti, Hamisa kamtia gundu mpaka mtoto, na akaishia kucheka. Na hisi hilo ni dongo ambalo amemtupia Hamisa Mobetto na mtoto wake. Na hopefully utakuwa na mawazo wako, na micho ndo kitu ambacho nimeamua nikusogezee wewe mdau wangu kwa kuiona picha kwanza ambayo Diamond amepiga na familia yake, kwa sababu wadau wengi walikuwa wanasema ni habari za uongo na hizo habari haziko, lakini this time around hichi kitu ni cha kweli. Basi usisite kudondosha comment yako chini ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Unajua hicho ndo kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kutano notification kwa kupata info na updates mbalimbali ambazo zinadondoka katika channel hii hapa. Utakuwa umenipa power ile kinoma noma, na mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support since day uno. Mia mao chio ciao.